Steven Siga. I say bwana, mwanangu na surprise yako, njoo mwanangu.
Yeah. I supply.
Ai ai ai, na surprise yako bwana.
Ah, kweli mwanangu sasa.
Ah, I say hatari. Kuna pikipiki yako hapa.
Bwana nashukuru sana. Ha, pikipiki.
Hii hapa pikipiki yako.
Hii ndio ya kwangu mimi.
Bwana.
Dai bwana Sefu.
Njoo.
Alo, namshukuru Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru Mungu. Da, Sefu.
Bwana, hii pikipiki yako wadau waliguswa kinamna moja mwingine, hii imechangiwa na pikipiki yako.
Ndiyo.
Kuna kanga bwana hapa, tatizo kanga watu imedauti sana ikanga, utaipeleka wapi ikanga?
Ikanga hii. Yaani kwa kweli Ikanga, kwa sababu sasa hivi mimi sina mke, lakini kikubwa zaidi kutokana na Sefu kwamba mimi sina mke, ila kwa mimi kwa zawadi yangu hii inaenda kumpa Bi Mariam. Yaani huyo ndo nilomchagua, kwa sababu ningekuwa na mke ningempelekea mke wangu.
Aya. Lakini una mke so Bujumbura.
Lakini wa Bujumbura sasa yuko Bujumbura, sasa itakaa hadi Bujumbura aje.
Ah, inshallah.
Lakini kwa hiyo na
Tuna pikipiki yako hii hapa, inshallah zawadi yako hii hapa.
asante.
Unazungumzaje kuhusu pikipiki hii ulipewa zawadi na ndugu zetu jumuiya mbalimbali?
Kwa kweli kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kututia imani, Mwenyezi Mungu azidi kuwajazia wale walichotoa pale walipopungukiwa. Vile vile nina furaha kubwa sana kuona pikipiki kama hii mpya, ambapo katika maisha yangu nilikuwa sitarajii na nilikuwa sina hata ndoto za kupata kitu kama hichi ambacho kinaonekana kimetoka dukani kipya kabisa. Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi sana. Ila kikubwa vile vile napenda kukushukuru wewe Babu Sefu, ukiwa wewe ndio mmojawapo ambaye ulinifungua mimi macho nikiwa sielewi kwa takriban miaka karibuni 10 na ambayo nilikuwa sijitambui, lakini wewe kwa ushauri wako ulinishauri kwamba Steven Siga, mimi naweza nikakugea advantage ya kwamba unirushe katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile uliniambia kwamba endapo nitafuata masharti ambayo wewe utanigeia, ambayo mimi nilikuwa kwanza nilikuwa nakwenda nilikuwa kama mlevi mtumiaji wa pombe, ulinishauri kwamba niache pombe, nikakubali kweli niache, na mara ya kwanza kweli ukanirusha kwenye media. Cha pili vile vile napenda kukushukuru wewe Sefu. Sefu kwa kweli yani nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuongezee maisha marefu, na Mwenyezi Mungu akuendelee kukupa moyo kama huo, ila na wengine ambao watakuwa na shida kama mimi.
Karibu ndugu zangu wana grupu pia, karibuni wana familia ya maisha ya ughaibuni. Leo tuko na ndugu yetu Bwana Steven Siga, tumemletea chombo chake pikipiki mpya kabisa ya TVS kwa michango yenu wadau mbalimbali mliotuchangia michango nchi mbalimbali. Tukisema nchi ni nyingi zaidi, yani tuna takriban kama nchi isiyopungua 50 duniani, na sapoti nyingi imetoka kwa ndugu zetu wengine wa Kenya, Omani, tumepata sapoti kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka Belgium, kutoka Ujerumani, kutoka South Africa, kutoka nchi mbalimbali, Burundi, kutoka Iraki, Bujumbura.
USA, Iraki, Burundi.
Yani ni nchi mbali, hatuwezi kuzimaliza nchi zote, lakini kwamba katu kwamba tunafahamu pia kwamba michango yenu mingi imetusaidia kwa ndugu yetu Bwana Steven Siga kwa kumnunulia hii pikipiki. Nyinyi wadau mmeguswa kwa namna moja ama nyingine kwa kumchangia ndugu yetu Steven Siga. Labda tumwachie Steven Siga mwenyewe ajimwage mwenyewe Steven Siga kwa chombo hicho alichopata.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza napenda kukushukuru, alafu pili vile vile napenda kumshukuru Babu Sefu kutokana na moyo wake. Moyo wake, unajua moyo wake ni moyo ambao sijawahi kufikiri kwamba huyu Babu Sefu ana moyo kama huo. Lakini huyu mtu ukimwangalia unaweza ukasema hana moyo huo, lakini ana moyo huo. Kwanza huyu mtu kwanza alipokutana na mimi kwa mara ya kwanza ilikuwa kama ni masiala ananitania, lakini kutokana na maneno aliyokuwa ananipa yaliniingia akilini. Aliniambia kwamba nikurekodi nikurushe kwenye mtandao, na kweli mimi nilikubaliana naye, lakini katika kukubaliana naye kulikuwa hakuna mkataba wowote wa kulipana au nini, ulikuwa haupo, lakini yeye aliniambia nakurusha kwenye mtandao ili watu waisikie stori yako na watu wajue maisha yako jinsi yalivyo, ili mradi mtu atakayeguswa kweli utaona mafanikio atakuja mbele. Nilimsikiliza huyu bwana Babu Sefu, na kweli nilipomsikiliza alifanya hivyo, alivyonirusha tu kwenda kwenye mtandao, kwa kweli tulipata marafiki, familia kubwa kutoka duniani kama alivyoelezea Babu Sefu, na familia hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliwatumia, aliwagusa wao mmoja baada mmoja. Nashukuru Mungu kwa familia ambayo mmenijali Mmeniongoza kwanza kimaadili, kimawazo hadi kitabia. Sasa hivi Steven Siga mimi sio yule Steven Siga wa mwanzo. Sasa hivi kwa kweli hata mimi najisikia kwamba ni binadamu, hadi wakati mwingine najutia umri wangu nilopitia, mbona nimepitia sehemu ambazo yani hii sehemu ambayo inakwenda karibia ya uzeeni ndo na enjoy sasa na furahi. Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kile mlichochangia, na namuomba Mwenyezi Mungu awazidishieni pale mlipopungukiwa. Namuomba Mwenyezi Mungu awazidishieni uhai. Kwa kweli nina furaha kubwa sana kutoka moyoni, nina furaha kubwa. Hapa unaweza ukaniona kama sina furaha, lakini ungekuwepo na ile nini ile ya kuna darubini ya kuangalia, ungeona Steven Siga pale moyo wake una furaha afu unaenda mbio.
Darubini.
Nafurahi, Mungu awabariki sana, Mungu awazidishie, Mungu awape moyo kama huo, muendelee kuwa na moyo kama huo wa kuwasaidia watu waliokuwa wamepoteza ramani katika maisha yao. Ukweli mimi nilikuwa mmoja wapo mtu nilopoteza ramani kutokana kwanza, tukianzia kwenye A, nilikuwa nakaa katika mazingira magumu kama mlivyoona wadau. Mazingira yale yalikuwa yananipelekea mimi kila siku kufanya mambo ambayo kwa kweli katika jamii yalikuwa yapendezewi, lakini kutokana na nyinyi wadau mmenijenga kifikra, kimawazo na kimoyo, na vile vile kwa kweli sitopenda muishie hapo. Nilikuwa napenda vile vile mfuatilie mrejesho wake kwa hichi mlichokifanya. Mmepanda mbegu, je, hizi mbegu zitaota? Kwa maana hiyo mimi nawaahidi wadau, sitawaangusha wadau, nitakuwa pamoja na nyinyi na nitaendelea vile vile kuwa na nyinyi pamoja. Nashukuru sana.
Okay, tunashukuru pia sana kwa jumuiya yote ya waliotusaidia kuhusu pikipiki kumpa ndugu yetu Bwana Siga. Hii pikipiki leo ni rasmi ya Siga na namkabidhi pikipiki hii ikiwa kuna ufunguo ya hii pikipiki, ikiwa na hii risiti ya pia ya kununua hii pikipiki ambayo tumenunua 2,750,000, yani kumaanisha hii pikipiki sasa ni ya Bwana Siga. Umeona? Risiti yako ni hii hapa ya pikipiki. Yaani leo ukikamatwa na mtu yote, bwana, risiti yangu ya pikipiki ni hii hapa.
Okay, shukrani sana.
Umeona?
Sawa, shukrani.
Kwa hiyo tumemkabidhi pikipiki hii ikiwa ni mpya.
Nashukuru sana.
Tumemnunulia pikipiki alhamdulillah, watu wote tuliochanga kumnunulia pikipiki Steven Siga, tumemkabidhi pikipiki yake. Labda pikipiki hii hebu iweke kidogo hapa tuione kidogo.
Niweke kidogo eh?
Subiri kwanza tuangalie taa kidogo.
Ipo kwenye hapo hapo eh?
Hapa sasa. Unaona? Kwa hiyo pikipiki iko fresh kabisa.
Pikipiki mpya kabisa kweli.
Kwa hiyo tunashukuru pia kwa watu wote mlechanga kinamna moja nyingine kwa kufanikisha kumpa ndugu yetu, kumpa maisha ya pikipiki Bwana Steven Siga, na tuendelee na tuna watu wengine, tuna kama kina Kingo, tuna kama kina watu White pia.
Yeah.
Bado kipindi ni endelevu na kipindi tutaibua vipaji vingine vingi vya watu wengine ambao walipita katika maisha magumu pia.
Yeah. Sawa sawa.
Inshallah, karibuni sana. Msisahau pia kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu ni bab_seifu, na TikTok pia ni bab saif, bab_saif kwenye TikTok pia tupo. Like pia na comment na share video zetu na everything, yani kila mtu anue share video zetu yani pia.
Yeah.
Okay, inshallah. Ciao.
Shukrani sana.
Oyo.